Biashara ya hewa ya ukaa, pengine nyinyi kama TAWA mnaitizama kama fursa katika jukumu lenu adhimu la uhifadhi wa maeneo ambayo mnayasimamia, lakini na vyote vilivyomo.
Hii rasilimali inatoa fursa za kiuchumi, yaani inatoa wigo mpana wa fursa za kiuchumi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo sisi TAWA baada ya kuona kwamba kuna hii biashara ya hewa ya ukaa ambayo kimsingi ni biashara nzuri sana kwa sababu inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunalinda, lakini pia pamoja na kusimamia ile rasilimali ya wanyamapori na misitu kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa hiyo pamoja na faida zake kimazingira kwamba itatusaidia katika kuhifadhi, lakini tunaona ni fursa kubwa sana ya kiuchumi, na ni fursa kwa uchumi kwa sababu hii misitu, udongo pamoja na maji inafyonza hewa ya ukaa, na kwa sababu inafyonza hewa ya ukaa inakuwa na stoko ya ile hewa ya ukaa, na hiyo stoko sasa kutokana na initiative hizi za kimataifa inafanyiwa biashara, kwamba inaweza ikafanyiwa biashara na kwa kuhusisha sekta binafsi kuruhusu kuwekeza katika hiyo biashara. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kwa kuona hiyo fursa na kwamba hii ni initiative ya kimataifa, sisi tunaona kama ni fursa ya kuchangamkia haraka sana, ili kuhakikisha kwamba tuna tafasiri, kwa sababu pamoja na kwamba tuna hifadhi ya maeneo, lakini lazima ifikie mahali wananchi waone thamani yake, kwa sababu wananchi ndio wametupa dhamana ya kuyasimamia. Sisi pia tunatakiwa tujitahidi kadri tunavyohakikisha kuhakikisha kwamba tunaonyesha thamani ya ile rasilimali kwa wananchi kwa maana ya kiuchumi. Tumekubaliana na wawekezaji kwanza, kabla hawajaanza kufanya kazi yoyote, lazima kwanza watupe cha kwetu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba watatupa dola milioni 3.6 ambayo ni takriban kama bilioni 8.4. Hii bilioni 8.4 itasaidia sana taifa, lakini na sisi katika kuhifadhi. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mbio hasa za kuhakikisha kwamba hii fursa tunaitumia, kwa sababu rasilimali tunayo na rasilimali lazima tuitumie kwa manufaa ya taifa, lakini na ustawi wa jamii kwa ujumla.
Watoto wa mjini au Waswahili wanasema tayari mzigo umeshaingia wakati wakisaini makubaliano haya ya awali kabisa kwenda kwenye utekelezaji wa mkataba wa biashara hii ya hewa ya ukaa baina ya mamlaka hii ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA na wawekezaji hawa ambao wameonyesha nia ya moja kwa moja na kuwa na ujasiri wa kuingia katika biashara hii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.